Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wa kipindi cha Sifa Extra. Naitwa Mchungaji James Mwalubalile. Leo nitakwenda kukuletea kipindi cha tatu tokea tumeanza mfululizo wetu wa masomo haya ya kuhusu kusifu na kuabudu. Kusifu na kuabudu. Na katika sehemu yetu ya tatu ya siku ya leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na faida za kuabudu na kusifu katika roho na kweli. Faida za kuabudu na kusifu katika roho na kweli. Kabla hatujaanza kwenda kujifunza, na tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Baba yetu, Mungu wa rehema, Mungu unayetaka kuabudiwa, Mungu unayetaka kusifiwa, Mungu unayefurahishwa na sifa zetu, tunakualika tena wakati huu wa kipindi chetu cha Sifa Extra. Naomba Bwana ukatuwezeshe kuweza kuelewa, kusikia na hatimaye tuweze kusifu na kuabudu katika roho na kweli. Mfalme wa mbinguni, msaidie ndugu huyu ambaye anasikiliza wakati huu kipindi hiki, ukamtie mafuta ya Roho yako Mtakatifu ili kusudi aweze kuomba, kuimba, kusifu, kuabudu katika roho na kweli, ili aweze kuzipokea baraka tele ambazo umeziahidi kupitia ibada. Ni katika jina la Yesu ninaomba, amen. Na tuendelee msikilizaji wangu, tuweze kujifunza kuhusiana na faida kusifu na kuabudu katika roho na kweli. Zingatia, katika roho na kweli, kwa sababu unaweza ukasifu kuabudu, lakini sio katika roho na kweli. Upo ukweli ama ipo kweli ya milele katika kuabudu katika roho na kweli. Na kuabudu katika roho na kweli ni kweli ya milele kwamba huwezi kumgusa Mungu aliye rohoni bila kuwa rohoni. Tarudia tena, huwezi kumwabudu Mungu aliye rohoni bila ya wewe kuwa rohoni. Maana yake bila ya wewe kuingia katika mazingira ya roho. Na ndio maana hiyo inaitwa kweli ya milele, kwamba unaabudu katika roho na kweli, kwa maana Mungu ni roho, ni roho. Katika kitabu cha Yohana 4:24, Yesu anatoa tafsiri ya kuabudu katika roho na kweli wakati akizungumza na mwanamke Msamaria. Anamwambia katika mstari wa 24 kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Maana yake nini? Msemo huu wa Yesu kwa mwanamke Msamaria, maana yake ili uweze kuungana na Mungu katika ibada na uweze kumgusa, kwa sababu yeye ni roho, ni lazima na wewe pia uingie katika mazingira ya rohoni. Na anayekuwezesha na kukupeleka katika ulimwengu huo wa rohoni ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Hivyo basi ni muhimu sana, na sio tu muhimu, ni lazima, ili uweze kukutana na Mungu rohoni, ni lazima uwe katika roho na ujazwe na Roho Mtakatifu, huyu ambaye atakufikisha katika anga hilo, kuweza kumwabudu katika roho na kweli. Bila ya hivyo utakuwa mkavu na hutaweza kumgusa Mungu aliye roho. Utaishia mwilini, na Mungu hayupo katika namna ya limwili letu hili linalochakaa na kuangamia na kuoza. Sasa twende kwenye faida. Nimesema kwamba kuabudu katika roho na kweli ni baraka. Kuabudu katika roho na kweli kuna raha, kunaleta uzoefu wa kipekee kwa mwanadamu anapoabudu katika roho na kweli, roho na kweli. Na hapo ndipo kunapompeleka ama kunakokupeleka wewe, kutakaponipeleka na mimi kwenye zile faida. Mungu ni kweli anahitaji kuabudiwa. Mungu ni kweli, kusudi la sisi kutuumba ili tuweze kumwabudu. Ndio maana mwanadamu alipomwasi Mungu pale katika bustani ya Eden, Mungu alighadhabika sana, kwa sababu mwanadamu alitoka katika kusudi, aliondoka katika kusudi la kuumbwa kwake, yaani kumwabudu na kumsifu Mungu katika roho. Akatengana na Mungu kiroho, spiritually, mwanadamu akatengana na Mungu, na ndio maana Mungu alikasirika sana. Kwa hivyo alizipoteza faida, alizipoteza baraka za kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini leo ashukuriwe Mungu, kwa kumleta Roho yake Mtakatifu duniani, na kupitia Roho Mtakatifu, na yeyote ambaye atamkubali Bwana wetu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na akamkubali Roho Mtakatifu akiweza kumjaza, basi anamwezesha pia kumconnect na Mungu na kuweza kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hivyo Mungu anarudi tena kwetu kupitia neema ya wokovu inayopitia kwa kazi ya Calvary, kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa twende kwenye faida. Faida ambazo tunazipata ni kuingia uweponi mwa Mungu, kuingia uweponi mwa Mungu. Ndugu yangu, unapomwabudu Mungu katika roho na kweli, unapewa uwezo, unapata faida ya kuingia katika uwepo wake. Katika lugha ya Kiingereza wanasema in his presence, kwa sababu Mungu anakaa katika sifa, katika uwepo wa sifa kiroho, spiritual. Kwa hiyo unapoabudu na kuanza kumwabudu na kuanza kumsifu, na unapozama katika roho, unapata nafasi, unapata fursa ya kuingia katika uwepo wake. Katika uwepo wake ni nyuani mwake, ni kwake. Ni kama, nikupe mfano, ni kama unamsikia tu mfalme labda au malkia wa Uingereza ama mfalme wa Uingereza ama mfalme labda wa Japan ama mfalme popote pale unamsikia, lakini akikualika siku moja ukaingia katika ikulu yake ama ukaingia katika ufalme wake, jumba la ufalme, unakuwa umeingia katika uwepo wake. Ndivyo alivyo Mungu. Ukianza kumwabudu anakuruhusu sasa uingie katika uwepo wake. Unapoingia katika uwepo wa mfalme wa duniani unaweweseka, nikwambie, unaweweseka, unafurahi, unapata excitement, unapata enjoyment ya hali ya juu, unaona jumba la kifalme, unaona dhahabu, unatritiwa vizuri, yani unachukuliwa vizuri, unapewa vitu vizuri vizuri katika jumba la kifalme. Unaona sasa, ikiwa katika ufalme tu wa mwanadamu unaweza ukafurahi na ukaburudishwa na ukapata treatment, maana yake ukahudumiwa vizuri zaidi sana katika ufalme wa Mungu. Utakapomsifu na kumwabudu na Roho yake akashuka kwako akaingia ndani yako, akishaingia ndani yako anakutoa katika uwepo wa ulimwengu huu wa mwili. Anapokutoa anakupeleka kule katika ulimwengu wa rohoni, na ukishaingia kule kwenye uwepo wake, yani maanake in his presence, ndugu yangu, ni uzoefu wa ajabu, ni uzoefu wa ajabu. Unamwagiwa baraka kule, unafarijiwa kule, unaponywa kule, unaingizwa katika namna ambayo wewe huwezi kuieleza katika matamko ama matamshi yetu ya Kiswahili ama ya Kiingereza ama ya Kichina ama ya Kijapani. In his presence, katika uwepo wake ni mahali ambapo akili zetu na mawazo yetu hayawezi kutamka. Ni uzoefu wa ajabu. Kwa faida ya kwanza ni kuingia uweponi mwake. Si wote wanaweza kuingia uweponi mwake, bali tu wale ambao watamwabudu Mungu katika roho na kweli na watamwacha Mungu awahudumie. Anasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili mlango wa 3 mstari wa 15 mpaka mstari wa 18, anasema ila hata leo torati ya Musa isomwapo utaji huikalia mioyo yao, lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana ule utaji utaondolewa. Mstari wa 17, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Mstari wa 18 unasema lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Hapa anataka kuzungumzia kwamba wakati tulionao, wakati wetu wa Agano Jipya ni wakati ambapo mambo yako dhahiri na yanaweza kuwa dhahiri kwetu tukiingia katika Roho. Anasema wakati wa torati ya Musa isomwapo utaji uliwakalia watu, kulikuwa na kufungwa, kufumbwa mafumbo mafumbo, lakini si wakati huu wa Roho Mtakatifu. Anatupa nafasi ya kumuona Mungu kabisa na kuingia katika uwepo wake, in his presence. Hiyo ni faida ya kwanza ya muhimu sana. Ndugu yangu, tamani sana kuingia uweponi mwake. Faida ya pili ambayo Mungu anatupa tunapomfikisha katika kima cha ibada, maanake tunapofika kwenye kima chake na kumgusa na kugusa, anasema kuabudu katika roho kunampa mwabudu nafasi ya kujijenga kibinafsi kiroho. Unaona, hivyo unapopata fursa ya kuingia kwenye roho, ukaabudu katika roho, ukaomba katika roho, ukasema katika roho, ukasifu katika roho, unapata nafasi ya kujijenga. Hii inamaanisha nini? Mtu ambaye ataimba kwa akili tu wakati wote, ataomba kwa akili wakati wote, atamsifu Mungu kwa akili wakati wote, anakosa nafasi ya muhimu ya kujenga roho yake, ya kujenga roho yake kiroho na kujijenga yeye na Mungu, kujistabilize. Unakuwa ni mtu wa mwilini, na ndio maana wewe ukiishia kuwa mtu wa mwilini, dhambi itakutafuna, majaribu yatakutafuna, hutayaweza kwa sababu hujajengeka, hujajengeka. Ngoja nikusomee katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 14, Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 4, Biblia inasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali autubuye hulijenga kanisa. Kwa hiyo unapoingia rohoni, unapozama rohoni, unapata faida, unapata nafasi ya kujenga roho yako. Maana yake unaendelea kujiwekea ulinzi kiroho, lakini unajiwekea mahusiano ya karibu zaidi na Mungu. Ndio maana tunasema anajijenga kiroho, anajijenga kiroho. Lakini katika Zaburi 22 mstari wa 3 tunaingia kwenye faida ya pili. Sifa inamfanya Mungu akae katikati yetu, akae katikati yetu. Inhabit, anasema katika Biblia ya Kiingereza, in the book of Psalms 22 verse 3 anasema God inhabit in his presence. Mungu anaishi. Kwa maana yake ana inhabit, maana yake anafanya makazi, ana dwell, anaweka kituo pale, anaweka kambi pale ndani yetu. Unaona sasa? Inasema kwenye lugha ya Kiswahili Zaburi 22:3, na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Unaona, katika sifa, katika sifa, sio katika kula ugali, sio katika kurukaruka, sio katika kulima, sio katika anaishi katika sifa za Israeli. Maana yake tunapomsifu, tunapomwabudu, tunapoliita jina lake takatifu katika roho na kweli, anafanya makazi, ana dwell, ana dwell pale. Anasema but thou, katika Biblia ya Kiingereza, but thou art holy, O thou that inhabitest the praises of Israel. Mungu anaishi katika sifa, watu wa Mungu. Usipokuwa mtu wa sifa katika roho na kweli, unamfukuza Mungu mbali nawe. Mungu akai mahali ambapo hatosifiwa. Mungu akai mahali ambapo hatasifiwa, hataabudiwa, hatainuliwa. Kwa sababu Mungu ametuumba kwa sababu hiyo, tumwabudu, tumuinue, tumsifu. Faida ya tatu. Faida ya tatu nasema ni kwamba sifa huangusha ngome zilizoshindikana. Sifa huangusha ngome zilizoshindikana. My friend, ndugu yangu, msikilizaji wangu, sikiliza. Unayo mambo magumu katika maisha yako, unayo magonjwa magumu, una dhiki, mambo yamekupiga, mambo huoni kama yanakwenda vizuri. Usiwe mtu mwenye kulialia hiyo hali. Usilielie sana katika hiyo hali, usikae sana hapo ukajifinyilia, kwa sababu unapolialia, unapoomboleza, unakosa nafasi, unamnyima nafasi ya Mungu kuingia. Mungu haingii mahali ambapo pana malalamiko, mahali pana manunguniko, mahali penye vilio. Ukiwa katika dhiki, ukiwa katika shida, ukiwa katika mateso, mwite Yesu kwa sifa, yeye anakuja. Mwite Mungu kwa sifa, yeye anashuka, kwa sababu anasikia harufu nzuri, sauti nzuri, anasogea aone ni nani anagusa moyo wangu, ni nani anagusa kitu changu cha thamani, yaani sifa na ibada. Unaona, wakati wote Mungu aliwaambia watu wake Wanaisraeli walipokuwa kwenye shida, mateso, aliwaambia pigeni tarumbeta, aliwaambia sifuni. Ngoja nikusomee katika kitabu cha Yoshua 6, Yoshua 6:20 nasema, basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta. Hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa. Hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabili mbele, wakautwaa huo mji. Ndio maana nakwambia wewe una shida gani? Angalia hapa, Yoshua anautwaa mji, ukuta mkubwa sana wa Yeriko unaanguka chini, unaanguka chini, anapita na Israeli, Wanatwaa na kila mtu anajitolea sehemu yake. Wewe una shida gani? Una shida gani? Una tatizo gani? Una nini kimekukabili? Acha kulialia, acha kulalamika, fanya jambo moja, pazie Mungu sifa na ibada. Najua si rahisi unapokuwa katika vilio kupiga sifa. Najua si rahisi au unapokuwa umefinywa, umeumizwa, umekataliwa, kwamba eti utaendelea kusifu, lakini siri ni moja tu. Katika hali hiyo ya uchungu, katika hali hiyo ya mateso, imba, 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 imba. Sifa na ibada kwa Mungu zinamleta karibu. Hata wanadamu tu wakiwa katika hali ngumu sana za maisha yao huimba. Nikupe mfano kule South Africa, Afrika Kusini, miaka hiyo ya ukombozi, watu vijana ambao walikuwa wanafanya maandamano mitaani, walikuwa wanafanya vita na makaburu mitaani, kitu kikubwa kilichokuwa kinawabeba cha kihistoria ni uimbaji. Wale wa South Africa, watu wa Afrika Kusini wanasema chanting, walikuwa wakifanya chanting, maanake wanaimba nyimbo za kusifu uraia wao, za kusifu uzalendo wao, zinawapa nguvu kusifu makabila yao ya South Africa, ya Afrika ya Kusini, zinawapa nguvu, zinawapa ujasiri wa kwenda mbele. Kwa Mungu ni zaidi. Mungu akiguswa katika sifa anasogea. Ikiwa tu mtu mwenyewe akijisifia anapata nguvu, Mungu ni zaidi, anafanya na zaidi. Sifa huangusha ngome za adui. Sifa huangusha magonjwa. Unakumbuka wakati Sauli alipokuwa akiingiwa na roho chafu, roho mbaya, Daudi alifanya nini? Alipiga kinubi vizuri na miziki ikalia, pepo zikamwacha. Pepo zinaondoka zikisikia sifa na jina la Mungu linatajwa. Ndugu yangu, usiwe mtu wa kulialia. Paza sifa kwa Bwana, paza ibada yako kwa Bwana. Hiyo ni faida ya tatu, kwamba faida ya kuabudu katika roho huangusha ngome. Nne, ibada ya sifa. Jambo la nne, ibada ya sifa huleta uhuru kwa mwaabudue. Wewe unayemwabudu Mungu, ukimwabudu katika roho na kweli unapata uhuru. You get a relief. Kama ulikuwa umefungwa vifungo fulani vinafunguliwa. Anza kufanya experiment, anza kuingia katika roho, anza kufanya experiment. Anasema katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. You see, sifa inaleta uhuru. Hapa anasema nitawapumzisha, lakini sharti la kufunguliwa, sharti la kutendewa ni uhuru. Je, unawakumbuka Paulo na Sila? Paulo na Sila walipokuwa gerezani, unafikiri nini kilifanya wapate uhuru? Nini kilifanya wafunguliwe? Ni baada ya kumtekenya Mungu katika sifa. Walivyomtekenya Mungu katika sifa, maana yake akasema ngoja na mimi nikatekenye vifungo, nikatekenye makufuli ya gereza. Mungu akifurahishwa, Mungu akishikwa katika sifa, naye anatenda. Unaona katika Matendo 16 mstari wa 16 Biblia inasema ikawa tulipokuwa tukienda 16:25, 16:25 kitabu cha Matendo anasema, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Zingatia, wakiimba nyimbo za kumsifu Mungu. Maandiko yanavyosema pale kwenye Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25, nyimbo za kumsifu Mungu, to praise God, kulitaja jina la Bwana, kutaja matendo yake makuu. Kipindi kinachofuata nitafundisha kusifu, kusifu, kusifu. Yes, kipindi cha 4. Sasa baada anasema neno la Mungu linasema walipokuwa wakimsifu Mungu, wengine wakiwasikiliza, ghafla, mstari wa 26, ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi. Maanake Mungu amesikia sifa, amesikia kuna mtu mmoja mahali fulani anataja jina lake kwa kulisifu kwamba yeye ni mkubwa, yeye ni Ebeneza, yeye anaweza, yeye ana uwezo, yeye ni mkuu. Kwa nini asifanye? Kwa nini asifanye? Ndio anasema pale katika mstari wa 26, ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi. Oh, haleluya. Tunamsifu Mungu kwamba akaleta tetemeko hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Mind you, vifungo vya wote vikalegezwa, vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua. Ila Paulo akapaza sauti akasema, wewe yake kwa nguvu akasema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Walifunguliwa wote, Paulo na Sila na wengine. Si sikiliza Bwana, unapo msifu Mungu, faida vifungo vitalegezwa. Wewe una vifungo alafu unalia, wewe una vifungo alafu upazi sifa, mpazie Mungu sifa pamoja na hali hiyo, na hutakosa faida.
Faida nyingine ni kwamba ukimsifu Mungu tunaponywa magonjwa yetu. Yeremia inasemaje? Kitabu cha Yeremia 17 mstari 14. Yeremia 17:14, Biblia inasema, uniponye e Bwana, nami nitaponyeka, uniokoe nami nitaokoa, kwa maana wewe ndiye uliye sifa zangu. Unaona pale, kwa maana wewe ndiye sifa zangu. Hapa Yeremia ni kana kwamba alikuwa anaimba huu wimbo wakati anapita mahali pagumu pa magonjwa, anaimba asema, niponye Bwana, e Bwana, nami nitaponyeka, niokoe nami nitaokoka, kwa maana wewe ndiye sifa zangu. Asema mwimbaji mmoja aliimba, anaitwa Don Moen, mwimbaji mmoja mkubwa sana wa nyimbo za Injili hapa duniani, alisema, heal me O Lord and I will be healed, save me and I will be saved, for you are the one I pray. Asema, heal me O Lord and I will be healed, save me and I will be saved, heal me O Lord and I will be healed, for you are the one I pray, you are the one I pray. Ni wimbo ambao umetoka katika Yeremia 17:14, niponye Bwana nami nitapona. Unamsifu Mungu, imba namna hiyo. Na katika kitabu cha Isaya 57:19, 19, Isaya 57:19, 19, Biblia inasema, mimi nayaumba matunda ya midomo, amani amani kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya, nami nitamponya. Lakini anasema atakuponya kwa kutokana na kuumba matunda ya midomo yako, matunda ya midomo yako yakijaa sifa, matunda ya midomo yako yakijaa shukrani, Mungu ataumba kutokea hapo. Ukiimba uponyaji utapokea uponyaji, ukiimba lawama utapokea lawama, ukiimba kifo utapokea kifo. Kwa maana neno la Mungu linasema matunda ya midomo yako ndiyo Mungu anayaumbia hayo. Kwa imba sifa, imba zaburi, imba uponyaji, na hakika utaziona fadhili za Bwana. Faida nyingine ni ya kuabudu katika roho ya kweli, tunapata raha na furaha ya kweli, joy. Nehemia 8:10 anasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Wewe unataka kupata furaha wapi? Wengine wanafikiri labda wakisafiri safari nzuri za nje ya nchi, labda huko Ulaya na Marekani watapata furaha. Wanafika huko wanakuta ndio kwanza moyo wake unahuzunika, unakuwa na wimbi la huzuni, kumbe bado hajapata furaha. Wengine wanasema ambao hawajaokoka, hawajamwamini Mungu, wanasema nikatafute furaha kwenye pombe na mabia, anakunywa zile pombe, zikiisha huzuni inakuja kama kawaida. Wengine wanasema pengine niwe na wanawake wengi wa aina mbalimbali, wazungu, wa China, wa Filipino, wa Japani, wa Afrika, basi ndio utapata furaha. Akiwamaliza hao huzuni inakuwa pale pale. Ndugu yangu, hakuna furaha ya kweli kwenye kitu chochote. Uwe na wanaume wote, uwe na wanawake wote, unywe pombe zote, usafiri dunia nzima, hakuna kitakachokupa furaha zaidi ya kuabudu katika roho na kweli, kujaa Roho Mtakatifu ambaye atakupeleka kwenye joy. Joy ni zaidi ya happiness, ni zaidi ya furaha ya kawaida, ni furaha ya ndani inayotokana na Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Warumi 8:6, faida nyingine ni kupata amani, kupata amani na uhuru, uhuru. Faida nyingine ni kupumzishwa. You see, unapumzishwa, unaondolewa upweke. Sikiliza, wengine wanasema mimi sina mume, sina mke, sina hivi, anakumbatia ile hali yake ya unyonge. Ndugu yangu, ni kweli huna, ni kweli hivyo vitu huna, ni kweli huna mwenza, ni kweli huna, lakini yupo baba wa yatima, baba wa wajane, baba waliooa na wasioa, ambaye yeye ni mfariji wa kweli. Anasema sifa na kuabudu katika neno la kweli kunatuondolea upweke, kunatuondolea majonzi, kunatupa pumzisho la kweli. Si anasema mwandishi wa Zaburi ya 23, anasemaje? Anasema huyu ni Daudi mwenyewe ambaye aliandika Zaburi ya 23. Ni Daudi mwenyewe. Anasema katika mstari ule wa 4, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Hii ni Zaburi ya sifa. Maana yake ukiimba sifa, ukiimba zaburi, unapata amani hata kama una uvuli wa mauti, hata kama unaambiwa kesho unakufa, hata kama meli inazama, hata kama ndege inadondoka, lakini ukiwa na ibada kwa Mungu, kwa Roho Mtakatifu amekujaa, wewe unapumzishwa, unapata amani ya kweli, furaha ya kweli, na unapata pumziko la kweli. Ndugu yangu, anza kutamani kuingia rohoni na kumsifu Mungu katika roho. Faida nyingine, tunaburudishwa. Yes, unajua kusudi la kumwabudu Mungu ni ili tuoneshe heshima, iliyotukuka ambayo hatuwezi kumuonesha mtu yoyote. Hiyo heshima ambayo hatuwezi kumuonesha mtu yoyote ndio inaitwa ibada. Ni kweli. Tukifika hapo tukamuonesha ibada kwa kunyenyekea, kwa kutii heshima ambayo hatuwezi kumpa mtu yoyote, matokeo yake yeye sasa hatuwezi kutuacha hivi hivi. Yaani sisi tukaishia tu kumwabudu yeye, kila kitu kwake yeye, hawezi kutuacha hivi hivi. Unajua nini ambacho anakifanya? Tukishamwabudu yeye anatupa raha, anatuburudisha. Ndio maana ukisifu hasa kweli kweli, ukikwenda kwenye roho kweli kweli, ukishuka kweli kweli mpaka chini, unaipata burudani. Sasa wengine wanataka kujiburudisha wao kwanza, alafu ndio maabudu Mungu. Hiyo ni wrong, hiyo si kweli. Wengine wanacheza we, wananengua nengua we, wanajikatakata maungo, wanavaa vizuri, wanajipodoa, wanakwenda kwenye maskrini, wanaonekana, yani wanatafuta wao wajientertain kwenye praise and worship. Hasa vijana wa kizazi kipya. Unakuta maandalio mengi ya kimwili ni mengi, wakitafuta kujiburudisha kwenye kuimba. Ndugu yangu, mburudishe Mungu kwanza, alafu yeye atakujaza na uzuri wake, atakujaza na sifa zake, atakujaza na kila kitu na atakupa raha. Anasema katika Zaburi 19 mstari wa 7, anasema sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Kwa hebu mburudishe Mungu kwanza, achana na kujientertain wewe katika sifa, katika kupiga vyombo vya muziki. Muentertain Mungu kwanza, yeye atakusaidia. Jambo ambalo namaliza nalo la faida ni ulinzi. Unapomwabudu Mungu katika roho na kweli, unapokea ulinzi, ulinzi wa kweli, ulinzi wa kiroho na ulinzi wa kimwili. Kwa sababu gani? Kwa sababu God inhabits in the presence of his people, the presence of his people. Anakaa katika sifa. Kwa hiyo Mungu akiwa naye, unao uhakikisho wa ulinzi, unao uhakikisho wa ulinzi. Sasa wewe usipomsifu Mungu utakuwa uko umejiweka katika riski kila wakati. Angalia wakati Israeli wakimsifu Mungu katika kitabu cha Kutoka 40:36, Biblia inasema, na hapo lile wingu lilipoinuliwa kutoka juu ya maskani, wana wa Israeli wakaenda mbele katika safari zao zote. Nitarudia 40:36. Na hapo lile wingu lilipoinuliwa kutoka juu ya maskani, wana wa Israeli wakaenda mbele katika safari zao zote. Utaniuliza sasa, mbona wingu hili linakuja? Wingu hili lilikuja kwa sababu ya sifa. Soma mistari ya juu yake pale, hatuna muda wa kututosha. Mistari ya 35, 34, 33 ni baada ya kumsifu Mungu, baada ya kumwabudu Mungu, baada ya kuyataja majina ya Mungu makuu. Mungu akashuka kwenye safari yao waliokuwa wakisafiri kutoka Misri kwenda Kanaani, kila wakati katika wingu akiwafunika. Wasingemsifu, wasingetaja matendo yake makuu, wasingemwadhimisha Mungu, wingu lisingeshuka, maanake wasingepata ulinzi. Sikiliza, kusifu na kuabudu kunakupa ulinzi. Ulinzi maana yake ukisifu, ukiabudu, ukimtaja Mungu kila wakati kwa sifa zake katika roho, hawezi kuacha kushuka. Atashuka, na akisha shuka utaona kila wakati unalindwa, unaokolewa. Daudi, Mfalme Daudi ambaye kwa kweli ingekuwa nyakati zetu hizi tungesema alikuwa ni specialist wa ibada ya sifa, ibada ya sifa. Kwa nini Daudi alilindwa na vita? Na Daudi alikuwa ni mpiganaji. Kwa nini vita ilimkosa? Kwa nini mapanga alikuwa akimkosa? Kwa nini wauaji alikuwa akimkosa? Kwa sababu moyo wake ulijaa sifa, moyo wake ulijaa ibada, moyo wake ulijaa shukrani kwa Mungu kila wakati. Kwa hiyo kila wakati alikuwa na uwepo wa Mungu, kila wakati alikuwa na nguvu za Mungu, na hizo ndizo zilizomjalia kuweza kustahimili na kuishi kwa ushindi. Alikuwa ni mtu wa ushindi katika vita zake zote na adui zake. Nimalize kwa kukuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namsogeza msikilizaji wangu wa Sifa Extra mbele zako. Amesikia. Hebu mjalie sasa akawe mtu wa sifa. Mjalie mama yule akawe mtu wa sifa. Mjalie kijana yule akawe mtu wa sifa. Mjalie mtoto yule akawe mtu wa sifa na kuabudu, lakini zaidi ya yote katika roho na kweli. Mungu yupo mtu ambaye anaomba ujazo wa Roho Mtakatifu, ukamjaze katika kipindi hiki, ukamfurikishe katika kipindi hiki katika jina la Yesu Kristo. Yule anayetamani, kwa sababu hatuwezi kuabudu katika roho bila ya Roho Mtakatifu. Jaze mama yule, jaze baba yule, saidie kijana yule, saidie kijana yule, akafurikishwe katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki msikilizaji wangu. Tukutane kwenye kipindi cha 4 ambapo nitafundisha kusifu, the terminology inayoitwa praise, yani neno praise, neno sifa maana yake nini? Nitalifafanua kwa kina sana na tutaliangalia ili kusudi unaposifu ujue namna sahihi ya kusifu Yaani unapoambiwa sifa na sifa ina maana gani? Praise ina maana gani? Naitwa Mchungaji James Mwalubalile wa kanisa la TAG Cornerstone Worship Center, lipo Hananasif, Dar es Salaam. Karibuni sana pia kanisani. Ukiwa Dar es Salaam, tafuta TAG Cornerstone Worship Center. Tunamsifu Mungu hapa katika roho na kweli, na Mungu anatusaidia na anatubariki na tunaziona faida zake katika maisha yetu kweli kweli. Mungu na akubariki. Amen.